Ola, kuingia katika raha ya Bwana. Hapa mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema kwenye mstari ule wa 10 sura ya 4 anasema, basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Wana wa Israeli walianguka kwenye kuasi kwa sababu hawakumzingatia Mungu kwenye maisha yao. Hawakumkumbuka Mungu walipokuwa na chakula, walipokuwa na magari na ng'ombe na farasi na ngamia. Hawakumshirikisha Mungu. Waliamua kula bata wao wenyewe. Waliamua kujifurahisha na maisha waliokuwa wanayaishi. Kwa hiyo wakamtenga Mungu. Mungu hakuwepo miongoni mwao. Kilichotokea baada ya hapo, wakaanza kuentertain miungu wengine. Wakaanza kumwasi Mungu. Wakaanguka katika uasi. Sasa nilielezea katika moja ya sehemu zilizotangulia kwamba neno hili kuingia katika raha, neno hili raha linaweza kumaanisha rest, yani pumziko. Sasa tukisoma kwa kutumia neno hilo, anasema basi tufanye bidii kuingia katika kupumzika. Unajua kawaida ya kidunia, mtu anayepumzika hafanyi bidii kupumzika, si anapumzika tu. Hauna haja ya kufanya bidii kupumzika. Hauna haja ya kufanya kazi ili upumzike. Unapumzika tu. Lakini kuingia katika hili pumziko la Mungu kunahitaji bidii. Kwa nini? Kwa sababu kuna upinzani mkubwa. Adui atakulazimisha ufanye kazi. Yaani atakulazimisha kwamba ulipie yale mambo ambayo Mungu anataka uyapate. Atakushikilia, atahakikisha kwamba hufanikiwi kuingia kwenye hii raha ya Bwana. Atakupa changamoto za mawazo, atakupa sababu za wewe kuto kuamini, kwa sababu hapendi wewe uingie kwenye hiyo raha ya Bwana. Nilisema nitahitaja baadhi ya mistari hapo baadaye, lakini nataka niseme mfano mmoja. Kuna wakati niliomba nafasi ya kazi mahali fulani ambayo niliipata. Yaani nilivyoenda tu kwenye nafasi ile ya kazi, ilikuwa na historia ndefu kidogo. Nilivyoenda tu kwenye ile ofisi, wale watu wakanikubali. Wakaniambia, bwana wewe ndio utapata hii nafasi. Kulikuwa na watu wengine wanaojiwa, na mimi mwenyewe nilikuwa najua kwa sababu Mungu alikuwa amekwisha kunipa kibali. Sasa kutoka wakati ule wa interview mpaka ile nakuja kupewa rasmi kwamba hii kazi umepata, nilipata tabu sana. Maana kila siku ilikuwa nikiamka asubuhi, yani linakuja lundo la mawazo, yani anakuja mafuriko ya mawazo kwamba wewe huwezi kupata ile kazi, si unaona hawakupigi simu, si unaona yani walishampa mtu mwingine, wewe huwezi kupata, wewe hufai, wewe unajua elimu yako haitoshi. Yani nilikuwa nikitembea barabarani wakati mwingine natamani mpaka kupiga kelele. Kupiga kelele kwa sababu ya mawazo yale yalikuwa yananijia, yanarudia, yani kama yalikuwa yani ilikuwa a storm of thoughts. Mpaka nikawa, yani sio ya kwangu yale mawazo. Na imeshanitokea mara nyingi sana. Na inaweza ikawa inakutokea na wewe mara nyingi sana. Kuna watu ambao wakienda kulala usiku hawawezi kulala. Kwa nini? Akikumbuka kitu fulani tu basi kile kitu kinaanza kuplay kama kaseti kwenye kichwa chake. Wengine wanachanganyikiwa kabisa, wanakuwa vichaa, wanaongea humo barabarani. Kwa hiyo kukutana na mtu anaongea barabarani, inawezekana ni mawazo yamemfurusha. Nasikia siku hizi wanaita huo ugonjwa ni ugonjwa wa akili. Wanasema kwamba yani karibu watu wote, asilimia kubwa sana ya watu wanakuaga na ugonjwa wa akili mahali fulani. Yani akipata changamoto yeye huwa mwitikio wake ni kuanza kujihangaisha. Nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitaenda kwa yule, au akishashindwa vyote anaanza kulaumu sasa. Kwa nini sio mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini hivi? Kwa nini vile? Na kadhalika. Yote hayo ni kutokana na kuto kuingia katika raha ya Bwana, kutokana na wewe sasa kutokuwa na maarifa ya kuswitch off yale mambo na kuingia kwenye raha ya Bwana. Kwa hiyo Waebrania walipokuwa safarini, walipokuwa wakikutana na kiu, kilichotakiwa ni kufanya mazungumzo na Baba. Baba, tuna kiu hapa. Ni kweli kabisa sisi tupo katika hali ya mwili. Tumeenda siku 3, hakuna chakula, no, hakuna maji. Tunajua kabisa kwa uhakika kabisa wewe uliyeipasua ile bahari ya Shamu, tukavuka kama nchi kavu, huwezi kushindwa kutupatia maji safi kabisa tukanywa. Lakini walikuwa wanaingia kwenye contentions na Mungu, wana contend with God, wanabishana, wanashindana naye mpaka Mungu anakasirika, mpaka Mungu anaamua kuchukua hatua, ndio anawasaidia. Lakini matokeo yake watu wengi walikuwa wanaongea na mpaka maneno ya kujikinai, wanasema ni bora tungerudi Misri, bora tungebakia Misri, kwani kule Misri hakuna makaburi ya kutosha kutuzika, si bora tungefia Misri kuliko kuja kufia hapa jangwani. Huyu Mungu ana nia mbaya na sisi, amekuja kutuua hapa jangwani. Ndicho walichokuwa nakisema. Sasa yale maneno Mungu alikuwepo pale, anayasikia kutoka kwa watu wake ambao wamekwisha kuona matendo yake makuu. Ilikuwa inamsikitisha sana. Sasa ukisoma kwenye Wafilipi, hapa bado nilikuwa naelezea hii Wagalatia, Waebrania sura ya 4 mstari wa 10 na 11. Ukienda mstari wa 12 hiyo Wagalatia sura ya 4 inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lijepesi, lina makali kupita upanga wao wote ukatao kuwili. Yaani maana yake hawa watu walikuwa na Mungu mwenyewe, walikuwa na uwezo wa kukaa na Mungu na kuongea naye maneno yake, kukubaliana na yale maneno ambayo Mungu alikuwa anayataka kwao. Lakini hawakuchagua, hawakuwa na hayo maarifa. Swala linalotupa shida ni hayo maarifa. Unapokutana na changamoto, kunakuwa na ushawishi, kunakuwa na temptation ya kuwa emotional. Yaani badala ya kutulia na kujaribu kuitatua ile changamoto jinsi inavyotakiwa kutatuliwa kwa maarifa na kwa hekima, una panic, unakuwa emotional, unakata tamaa, unazungumza na maneno fulani, maneno ya kuchoka, maneno ya kushindwa, maneno ya kujikinai kabisa. Sasa Mungu akiamua kukurudia kwenye maneno yako, anasema basi na hayo maneno yako yatimie. Na kweli kuna watu wengi sana maneno yao wenyewe ndio yanayotimia kwenye maisha yao. Wala sio kwamba Mungu ndo anakuwa amewasababisha hayo matatizo. Ni maneno yao wenyewe. Yale maneno waliyozungumza yanatokea. Mara nyingi ndivyo hivyo inavyotokea kwenye maisha yetu. Unakuta una hizo changamoto zote, lakini zinasababishwa na nini? Na maneno unayoyaongea. Ukiyaongea hayo maneno yanafanyika, yanaumba. Yaani katika ulimwengu wa roho maneno tayari ni yako tayari kuonekana, kutwaa umbo, yako tayari kutwaa physical form yakipata mtu ambaye anayatamka. Na ukiyatamka na kuyatamka na kuyatamka kama Waisraeli walivyokuwa wanatamka kila wakati, wanarudia rudia, oh, hatuna matunda, hatuna hiki, lakini mna Mungu. Kweli huna nyumba, huna gari, huna maji, huna chakula, huna biashara, huna hela, lakini una Mungu. Ukiwa na Mungu, maana yake hivyo vitu vyote lazima vitakufuata. Kwa nini? Vyote hivi ni vya Mungu. Mungu ndo kavifanya hivyo vitu, vyote ni mali yake. Hayo ni maarifa. Ni lazima uwe na maarifa, maarifa na hekima ya kuelewa hayo mambo wakati wote na ya kumshirikisha Mungu katika hayo mambo wakati wote yanapotokea. Tutakapoendelea somo inayofuata tutaifuatia ile mistari michache nimeiongelea. Waefeso, sio Waefeso, ni Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Tutakwenda kwenye Kwenye Petro sura ya 5, Petro wa kwanza sura ya 5, tutakwenda pia kwenye Yakobo sura ya 4 pale anaongelea umuhimu wa mtu sasa kuyaachilia yale mambo na kumkabidhi Mungu. Kinyume cha hivyo ni kiburi, kinaitwa kiburi, sio maarifa tena, ni kiburi. Yaani mtu asiyeachilia mambo kwa Mungu anakuwa prideful, anakuwa proud. Wengine wanasema prideful. Yaani ni prideful kujifanya kwamba unaweza kusort out, unaweza kufix every problem in your life. It is prideful. Na nimekutana na watu wenye hiyo pride sana. Hata ukiwaelekeza vipi, pengine niseme kuwaelekeza, hata ukiwashauri vipi, wako proud, ile pride inasimama, hawatofanya kile kitu. Kwa sababu unajua vitu vya Mungu wakati mwingi sana, mara nyingi haviko logical. Mungu anatakaga usitumainie akili yako. Tumia akili lakini usiitumainie. Ukiitumainia akili yako tu unakuwa proud. Unajua wakati wa ni Gideoni yule. Gideoni alikuwa anaenda kupigana na watu malaki kwa malaki ya watu. Mungu akamwambia, sitaki watu wengi kwenye jeshi unaloenda nalo huko, nataka watu 300 tu. Sasa imagine, that is illogical. Watu 300 wakapigane na malaki ya watu, na majeshi ya nchi kadha wa kadha. Sio kitu logical. Na wafalme wa Israeli wengi walikuwa proud hapo walipokuwa wakiface ushindani tu, maadui wanakimbilia Misri, wanakimbilia huko kutafuta watu wa kuwasaidia. Tuendelee basi hiyo sehemu inayofuata.